Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah leo tutazungumza kuhusu kupenda na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kumpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya imani yake na kwa sababu ya unyenyekevu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumchukia mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kumchukia mja kwa ajili ya kukanusha kwake haki, kwa ajili ya ukafiri wake na kwa ajili ya maasia yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wawili wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika aina ya watu saba watakaokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Inna Allah ta'ala yaqul yawm al-qiyamah aina mutahabbuna bijalali al-yawma adhilluhum fi dhilli yawman la dhilla illa dhilli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanadi siku ya Kiyama kuwa wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu, ili niwatie katika kivuli changu siku ambayo hamna kivuli isipokuwa changu mimi. Abdullah ibn Mas'ud asema kuwa alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akana mwenye kumuuliza, ya Rasulullah, wasemaje kuhusiana na mtu anayempenda mtu ama anaopenda watu lakini hawezi kufikia makamu yao, hawezi kufikia cheo chao? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, mtu atakuwa na wale anaowapenda. Sema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man a'ta lillah wa mana'a lillah wa ahabba lillah wa abghadha lillah wa ankaha lillah faqad istakmala imanahu. Atakaye toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na atakayezuia kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akaoza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi mtu kama huyu anakuwa amekamilisha imani yake. Na pia ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi utakapompenda Muislamu mwenzako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sunna kumjulisha ndugu yako kama yule kuwa wewe unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha ahabba rajulan akhahu falyukhabbiruhu annahu yuhibbuhu, pindi mja atakapompenda ndugu yake Muislamu, basi awe ni mwenye kumweleza Muislamu kama yule kuwa mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni sunna pia kumtaka ndugu yako akuombee dua na akushirikishe katika dua zake, kama ilivyoripotiwa na Umar ibn al-Khattab asema kuwa alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akawa ni mwenye kumweleza kuwa anakwenda umra. Mtume alayhi salatu wasalam akawa ni mwenye kumwambia, la tansana ya akhi min duaika, ewe ndugu yangu usitusahau katika dua zako. Ama katika riwaya nyingine, ashrikna ya akhi fi duaika, tushirikishe na sisi katika dua yako. Tukimalizia na hadithi ya Ubada ibn Samit, aelezea kuwa kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ametoka katika mji wake kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu aliyoko katika mji mwingine. Wakati yuko safarini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumtuma malaika wake kwa umbo la binadamu kuja kumuuliza mja kama huyo. Malaika kama yule akawa ni mwenye kumteremkia kwa umbile la kiwanadamu, kisha akawa ni mwenye kumuuliza, ewe ndugu yangu, unaelekea wapi?
Akamwambia, mimi naenda mji fulani na huko nataka kwenda kumwona ndugu yangu Muislamu. Akale mwenye kumwambia, je, kuna wema wowote umemfanyia ndio unakwenda ili apate kulipa kwa wema uliomtendea? Akamwambia, la, mimi namtembelea tu, na kumtembelea kwangu ni kwa ajili ya kumpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi malaika kama yule akana mwenye kumwambia mtu kama huyu kuwa mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kuwa na yeye pia yakupenda kama wewe unavyompenda ndugu yako Muislamu kwa ajili yake yeye. Ndugu zangu Waislamu, ni muhimu kwetu sisi kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio lingine, na kusaidiana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika hadithi zilizotangulia namna gani mja atakuwa ni mwenye kupata ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapompenda ndugu yake Muislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane tena katika kipindi kitakachofuatia, Allah akituafikia. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah wal afwa minkum.